Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, siku ya leo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameweza kuhudhuria ibada ya kanisa katika kanisa la ACK maeneo ya Nyahururu ama Diocese ya Nyahururu katika kaunti ya Laikipia. Na taarifa ambazo tumefuatilia kwa karibu sana, tumeweza kuchambua kwa undani, ni kwamba kwenye hafla hiyo ambayo imefanyika kanisani ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto hawajaweza kuruhusiwa kuweza kuzungumza masuala ya siasa. Na kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amezungumza kwenye hafla hiyo, anasema kwamba alipigiwa simu jana akaambiwa kwamba ibada ya leo haitaweza kuwaruhusu wanasiasa kuweza kuzungumza masuala ya siasa, na ambapo sasa hata naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa amenyimwa nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye hafla hiyo ama kwenye ibada hiyo ambayo imeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Ikumbuke kwamba kwenye ibada hiyo ni viongozi wawili tu ambao wameweza kuruhusiwa kuzungumza kwenye ibada hiyo, akiwemo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Na sasa maswali yameanza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba je, hii ni mbinu ambayo labda Rais William Ruto ameweza kuitumia kuhakikisha kwamba anamzima Gachagua kuweza kuzungumza siasa za eneo la Mlima Kenya, ambapo sasa viongozi wa kidini wameweza kumnyima Rigathi Gachagua nafasi ya kuweza kuzungumzia masuala ya kisiasa, ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni Gachagua amekuwa akienda kwenye makanisa, amekuwa akihubiri umoja wa wakazi wa eneo la Mlima Kenya, lakini siku ya leo mambo yamekuwa tofauti, ambapo Gachagua hajaweza kuzungumzia masuala ya siasa wakati ambapo ameweza kuhudhuria ibada katika eneo la Nyahururu ikiwa ni kaunti ya Laikipia. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba labda hii ni mbinu ambayo Rais William Ruto anaweza anaitumia ama ameweza kuianzisha kuhakikisha kwamba anamzima Gachagua kisiasa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?